Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebani, hii ni KC1. Mara nyingi sana tunakuletea taarifa mbalimbali, lakini leo hii hizi ni taarifa za masikitiko katika mji wa DRC, mji wa Goma, nchi ya DRC ambayo imeandamwa na vita miaka nenda rudi, leo hii bado inapambana. Kama unavyoona hapo, nani anayemlaumu mwenzie? Tshisekedi anamlaumu Kagame, Kagame anamlaumu Tshisekedi, anadai kwamba yeye hahusiki na hili swala. Lakini je, nani yuko nyuma ya pazia? DRC nchi tajiri ulimwenguni, DRC nchi yenye kila aina ya kitu. Hii ndiyo inaitwa paradiso, nchi yenye maziwa na asali. Na hapa ndipo panakuja ugomvi wa mji wa Goma leo na M23. Kitu cha kushangaza ni kwamba M23 wakiwa na silaha nzuri zenye uwezo mzuri, wanapata udhamini wapi? Au hawa watu mara nyingi wanakimbilia wapi? Vitu kama hivi vinaushangaza ulimwengu na vinaonesha ni mojawapo ya mapigano ambayo hayatakwisha kwa sasa. Imebaki kuwa chachu katika miongo nenda rudi. Lengo lao kubwa ni balkanization. Lengo lao kubwa ni kuigawa Kongo. Hii ndiyo mbinu wamekuja nayo watu hawa. Wanatafuta mbinu ya kuigawa Kongo. Watu wamezidi kukimbia makazi yao siku hadi siku, na kitu cha kushangaza, hujasikia sauti ya UN, Umoja wa Mataifa, wakiongelea kwamba huo ni ukandamizaji, haiza wale waasi wanafanya maafa, inabidi washtakiwe, lakini wako kimya. Lakini serikali ikifanya kitu kidogo, serikali ya DRC inaandamwa na mambo mengi. Ni nani yuko nyuma ya pazia? Aiza nani yuko nyuma ya hili? Watu wamezidi kukimbia makazi yao. DRC imeanza kupata matatizo haya toka uhuru. Walianza kuwa wakimbizi wa miaka nenda rudi. Wamekimbia mwaka 1996. Kwa mara nyingine tena walikimbia. Na hii imewafanya wananchi wa DRC kubaki nyuma na nchi yenyewe kubaki nyuma, kwani vita vya mara kwa mara vinaisonga nchi ya DRC. Hii ni KC1. Angalia jinsi gani waasi wanavyojinadi katika ardhi ya Kongo. Wanatafuta nini? Wananchi wanalala wako hoi, hawajui waendapo, hawajui wakimbilie wapi pale ambapo wanaweza wakaokolewa. Hii imebakia kuwa pigo kubwa katika serikali ya Tshisekedi ambaye mara kwa mara inazidi kuandamwa, inazidi kupiganishwa na inazidi kugombanishwa. Hii njia inakwenda kuwa kosti wananchi wa DRC wasijua hili na lile. Nafasi hii mara nyingi sana kumefanyika maongezi ya kila aina, kumefanyika kila aina ya juhudi. Lengo na mazumuni ni kuiweka DRC kuwa salama, lakini mpaka sasa maongezi hayo hajafanyika chochote kile. Kila mtu analalamika kivyake. UN anazidi kutoa misaada mara kwa mara, lakini je, wao wanashabikia jambo hili? Je, wao wanalikubali jambo hili? Kwa nini wasimalize vita wakati ndani ya DRC Umoja wa Mataifa umo ndani miaka nenda rudi? Kwa nini Goma ikawa ni chanzo cha vita? Kwa nini Kivu ya Kusini na Kaskazini ikawa ni vyanzo vya vita? Hii inabaki kuwa tatizo katika ardhi ya DRC, nchi tajiri yenye mambo mengi, na hawa ni wageni, hawa sio wa Kongo, ni watu ambao wametokea Rwanda. Lakini Kagame akiambiliwa hilo kamwe hakubali. Kiongozi wa waasi anaongea, wanachokitaka ni lazima serikali itekeleze, sivyo wao wanazidi kuendelea kupambana. Je, wanapambana na serikali? Na lingine linakuja, je, kwa nini serikali inashindwa kuwapiga ipasavyo? Au serikali ya Kongo imeshindwa kweli kweli? Anakuja waziri wa mambo ya ulinzi, huyu ndiye Jean Pierre Bemba.
Kiongozi wa muda mrefu ndani ya serikali ya DRC na siasa za Kongo. Huyu amekaa pamoja na Kabila miongo fulani, lakini alizidishiwa mambo mengi na akamfanya kuwepo uhamishoni katika jela ya kimataifa Uholanzi. Lakini moja kwa moja Bemba amekuja Goma kuja kufanya maongezi, kuja kuonesha moja mbili tatu namna gani wanaweza kukabiliana na swala hili ambalo linakuja kuwaingiza katika ugumu. Hii inaleta wasiwasi, watu wanakimbia maeneo yanayoshambuliwa, watu wanaingia moja kwa moja maeneo yale ambayo yanahusika kuja angalau kujikimbiza, kuja kujihifadhi sehemu nyingine. Sio kwamba wanatoka hapo wanakwenda katika mji mwingine Kalemie au sehemu nyingine, hamna. Wanatoka pale ambapo panaposhambuliwa wanakuja kuchukua makazi sehemu nyingine ambako wanakuwa wamepewa kila kitu na Umoja wa Mataifa. Kwa nini Umoja wa Mataifa aidha Marekani, Ufaransa wasikalie jambo hili na wakalimaliza? Lakini mpaka sasa hakuja kuwa jambo lolote lile. Wanajeshi wa nchi mbalimbali wameshaandaliwa, nchi za Afrika ikiwemo Burundi, Tanzania, Rwanda, Uganda, kumrazi Uganda, Kenya, lakini mpaka sasa DRC haijapata matumaini. Watu wanazidi kutembea na mabango kwamba tumechoka, tumechoka, tunahitaji amani. Kwa nini amani hii? Marekani, mataifa makubwa, wao ambao ndo wana sauti, kwa nini wasikemee na kwa nini wasimunge Tshisekedi mkono? Hapo ndipo panakuja mambo ambayo wewe huwezi kuyajua kwa haraka, isipokuwa inaomba mambo mengi sana tena sana. Mashambulizi yamezidi kwenda. Kikosi cha ulinzi ndani ya DRC kikiwa na waziri wa mambo ya ulinzi na Felix Tshisekedi Tshilombo wakiwa wanajadili mambo mbalimbali, namna gani wanavyoweza kukabiliana na M23 ambao haijulikani wametokea wapi, mfadhili wao ni nani. Katika mabango ndani ya uwanja mechi ya jana kati ya Ivory Coast na DRC, mabango haya hayakuweza kuoneshwa ipasavyo na kamera. Channel ya Canal Plus ambayo inatokea Ufaransa ilikanseli mabango haya kutokuwezwa kupewa nafasi, na hapo ndipo utagundua kwamba hili jambo lipo mikononi mwa wazungu, akiwemo Ufaransa ambaye ni kibaraka wa Marekani. Ina maana ukiongelea Marekani umeongelea Ufaransa. Watu wanalalamika popote pale ulimwenguni kwamba tunahitaji amani. Amani ndiyo kitu muhimu, lakini mpaka sasa hakujawa amani. Wanaifanya Wakongomani kuendelea kukaa uhamishoni miaka nenda rudi. Watu wamekosa kuwa na nafasi. Kagame anaongea uzairi kusema kwamba yeye hahusiki, yeye hahusiki, ni serikali ya Kongo iitishe M23 waende Kinshasa wakubaliane. Swali linakuja, watakubaliana nini? Huyu ndiye mfadhili wa M23, kwa sababu M23 inapotokea kushambuliwa, wao wanakimbilia kwenye ile pori ambalo linakabiliana na DRC na Rwanda, na wanaingia hadi Rwanda. Ina maana kwamba hapa kuna siri kubwa. M23 ambao mara nyingi wamesheni na vikosi wakiwa na magari yao wakijidadi ndani ya mji wa Goma kwa siku hizi mbili tatu, lakini bado hatujajua huko mbeleni kuna nini. Eba, na KC1 inazidi kukufuatilia mambo mbalimbali. Utapata vitu vingi ndani ya KC1 na itakuelekeza mambo yaliyojificha. Utaangalia jinsi gani Kongo inavyonyonywa, Kongo inavyoliwa, inaliwa na nchi zile kubwa kubwa. Kila mtu ananyang'anya, ananyaga Kongo. Kila mtu anaitembelea Kongo kama vile ni ya kwake. Ni nchi ambayo imekosa uhuru, kwani waasi kama hawa ndio wamezidi kupata nafasi. Wananchi wanaimwa nafasi bila hata ya kusikilika malalamiko sehemu yoyote ile katika ulimwengu huu. Yamezimwa mabango yote ya mashabiki waliokuwa nayo kuweza kulalamikia uhuru, kupewa nafasi na haki zao dhidi ya wananchi wa Goma ambao wanazidi kuuawa na waasi, hawajapewa nafasi hata moja. Nafasi hii kweli inaleta masikitiko ndani ya nchi ya DRC na utawala wa Tshisekedi ambao umezidi kudorora miaka nenda rudi. Na sio yeye, hili je Liko kwa Kabila ambaye anaweza akawa ni mfadhili mkuu ili aweze kupata nafasi ya yeye kumiliki nchi yake mpya. Siasa ni kitu kikubwa sana ambacho kinakwenda kuwasumbua. Hii ni nafasi ya Wakongomani wote ulimwenguni kukaa chini na kulia, kuililia nchi yao, kuiombea nchi yao, ili watu waweze kutoka katika hali hii ya leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwake. Wakongomani hawachoki kukimbia, linatoka huku linakwenda huku, ni kwenda huku kutoka huku. Hii hali itakwisha lini? Watu wanabaki wanajiuliza, watu wanabaki wanajieleza, kwa nini sisi kila siku? Paul Kagame ambaye mara kwa mara anashutumiwa sana na Felix Tshisekedi mpaka amefikia kumuita kwamba wewe ni Hitler wa Afrika. Huyu mjamaa ana siasa kubwa sana. Huyu mjamaa ana mbinu nyingi sana ambazo amekwenda kuzitumia. Kweli wananchi wa Kongo wanateseka, wanaokula raha ni nchi zingine ikiwemo Rwanda, Marekani, Ufaransa na bara la Ulaya nzima, na matajiri wale ambao wamewekeza mabilioni ya pesa katika kudhamini vita ya nchini Kongo, vita inayokwisha Nord Kivu inaingia Sud Kivu, ikiingia Sud Kivu inaingia Nord Kivu. Kwa hayo maeneo mawili ndiyo yamebaki gumzo. Bemba anazidi kuongea na kufafanua mambo mbalimbali ambayo wanakwenda kuyaandaa na kutafuta mbinu. Hawa viongozi hawa ndio viongozi kamilifu sana ambao wanaoibeba waliokuwa wanaibeba mara kwa mara M23. Na kweli hali ni tete ndani ya mji wa Goma ambao mara kwa mara umekuwa unakabiliwa na waasi na watu wamezidi kuhangaika, hawajui watakapokuwa wamekwenda. Ebani, KC1 leo imetimba na kukuletea mambo yanayohuzunisha na kusikitisha katika nchi ya DRC ambao mara kwa mara watu wanazidi kulalamika, watu wanazidi kuumia, magumu yamezidi kutokea na uchumi ndio gisi ulivyo. Goma ikiwa inapakana na Rwanda, Goma ikiwa inapakana na Uganda, ambako kwa sasa hali ni tete. Malalamiko ya Wakongo dhidi ya Rwanda ni kila siku, kila kukicha, wanaitaka amani. Nani awaletee amani? Subscribe na